Ndiyo, tajiri. Karibu katika nyumba hii hapa nzuri ya kisasa kama unavyoiona bosi wangu. Hii nyumba ni ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule pamoja na jiko kwa shilingi 200,000 miezi 6. Hii nyumba ipo hapa Kihonda Mazimbu Road, mitaa ya Cape Town. Tajiri yangu. Apartment ziko mbili ndani ya geti. Hii ni sebule yetu kama unavyoiona. Sebule kubwa nzuri ya kisasa. Ina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo. Maji yana flow ndani bosi wangu muda wote. Maji ya kutosha. Kuna feni sebuleni kama unavyoiona. Ni nyumba ya chumba, vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule pamoja na jiko. Tunaenda katika chumba chetu cha kwanza. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa bosi wangu. Chumba kikubwa na kizuri, chumba chetu master hichi. Kwa shilingi 200,000 tu miezi 6 ukajipatia nyumba hii. Apartment mpo ndani watu wawili. Lakini chumba chetu master, chumba kikubwa kama unavyokiona tajiri yangu. Hii nyumba haina kipengele. Kipengele uje na choo tajiri yangu. Na hiki ndio choo chetu master yetu. Choo kizuri cha kisasa kama unavyokiona. Kina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Hii nyumba ina parking kubwa ya kutosha, wapangaji wawili ndani ya gate. Kila mtu ana mita yake ya umeme, maji yana flow ndani muda wote. Kuna tanki za maji, kuna visima vikubwa kwa shilingi 200,000 tu kwa mwezi. Tajiri, nyumba kali ya kisasa hii hapa. Kichumba chetu cha pili kama unavyokiona, chumba kikubwa kizuri. Kina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Nyumba haina kipengele bosi wangu. Kipengele uje na choo tajiri. Tiles safi, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Hapa ni jiko letu, jiko kubwa zuri la kisasa. Kwa shilingi 200,000 tu unamiliki nyumba yako hii. Kwa shilingi 200,000 kwa mwezi, miezi 6 inatakiwa kwa mwenye nyumba. Kama unavyoona. Hili ndio jiko letu. Sehemu ya kupika madikodiko. Apartment ziko mbili ndani ya geti bosi. Sebule kubwa nzuri ya kisasa. Unaweka vitu vyako kwa kujinafasi. Dirisha mbili, hewa safi. Ngoja tuende tuone mazingira ya nje kabisa. Mambo ni kwa ushahidi tajiri. Ni upande wa kushoto kwetu. Parking yetu hii hapa kubwa. Tunapaka hata gari tatu hapa. Maviete matatu yanaingia hapa safi. Hii ni eneo letu la mbele bosi wangu. Kuna tanki la maji ambalo linakuhusu wewe unaishi hapa kwa shilingi 200,000 miezi 6. Pia kuna choo cha wageni hichi hapa kwa ajili ya wageni. Kila mtu mita yake ya umeme. Ngoja tuwaonyeshe na maji. Maji ndani hapa ni muda wote. Kuna visima na tanki la maji la kutosha. Njoo tuone hapa maji haya hapa. Wewe nikufungulie. Umeona maji muda wote. Sio maji ya chumvi, maji ya Morowasa. Ukija usisahau kuonja haya maji, si maji ya chumvi. Maji muda wote, kuna visima na tanki la kutosha. Umeona?